Anasema haitosimama qiyama hata yubatha dajjaluna kadhabuna, mpaka waje watumwe, waje madajjali waongo, qariban min 30, ambao wanakaribia au inakaribia idadi yao 30. Nini uongo wao? Nini madai yao? Nini uzushi wao? Kulluhum, wote hawa, yazumu annahu rasulullah, kila mmoja katika hao wanadai ya kuwa wao ni mitume wa Allah, wametumwa na Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari Kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawma kama wa'adtukum qabla jum'atayn au thalath, عنوانها يقول: الذين ادعوا النبوة في عصر النبي محمد. Anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nilivyopata kuwaahidi Ijumaa mbili au tatu takriban, leo hii kwa taufiki ya Allah Jalla Jalaluhu tutaishi na anwani isemayo waliodai utume zama za Mtume Muhammad. Naam, innana alyawma sanaishu ma'a alama min alamati saa. Leo ndugu zangu, tutaishi na alama miongoni mwa alama za Kiyama. Sanaishu ma'a alkadhabin ad-dajjalin alladhina idda'u an-nubuwata fi 'asri an-nubuwa fi 'asri al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaishi na waongo nambari moja duniani, madajjali wakubwa kabisa duniani, watu ambao pasina haya wala aibu yoyote ile walithubutu kudai utume na unabii zama za raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Naam, laqad takallama anhum nabiyul haqqi wa sayyidul khalqi qabla 1400 sana. Akhbari za watu hawa ambao walianza kudai utume na unabii zama za mtume wa mwisho, Mtume Muhammad, na bado angali wanaendelea kuebuka na kuendelea kudai utume na unabii mpaka hivi leo ambavyo mimi na wewe tunazungumza. Akhbari za watu hawa waongo nambari moja, madajjali wakubwa kabisa nambari moja katika dunia hii, alikwisha tuelezea mtume wetu Muhammad, nabii wa haki na bwana wa viumbe, mtume pekee aliyepewa heshima ya kutumwa kwa walimwengu mzima, binadamu na majini, na hatimaye nyuma mgongoni kwake, upande wa bega lake la kulia, Allah ameigonga muhuri unaonekana wazi wazi ulioandikwa Khatamun Nabiyyin. Huyu ndiye nabii wa mwisho. Laqad jaa fi sahih al-Bukhari biraqam 3609. Imekuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 3609, 3609, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa arda, hadithi aliyesimulia sahaba mkongwe, sahaba mkubwa, sahaba mtukufu mtakatifu Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la taqumu as-sa'a. Amesema mtume wetu Muhammad, Haitosimama saa ya Kiyama hatta yubatha dajjaluna kadhabuna qariban min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Haitosimama Kiyama. Ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, ni maneno ya mtu mwenye akili kuliko wenye akili duniani, ni maneno ya kiumbe mwana wa Adam pekee aliyekamilika, ambaye hazungumzi porojo wala uongo wala maneno ya batil. Allah amemsifia mwanzoni kabisa mwa Suratu Najmi pale aliposema wanajmi idha hawa ma dalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenzenu Muhammad hajapotea, hajapotoka, wala si mwenda wazimu, na wala yote anayoyazungumza hayatokani na matamanio ya nafsi yake na matashi yake, bali yote yasema ni wahyi kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Nataka upate kusadiki zaidi na zaidi. Mimi najua wazi ya kuwa Waislamu wote tunamsadiki Mtume Muhammad 100%, lakini kuna baadhi ya vitu ukiongezewa imani yako hupanda zaidi katika kusadiki. Nabii Ibrahim alayhi salam alimwambia Allah, arini kaifa tuhyi almauta, hebu nionyeshe ya Rab jinsi unavyofufua maiti. Allah akamwambia awalam tu'min, ina maana huamini ewe Ibrahim ya kuwa mimi Mola nina uwezo wa kufufua maiti? Ibrahim akasema bala, ninaamini hasa 100%, walakin liyatma'inna qalbi, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka unionyeshe live ili moyo wangu uweze kutulizana zaidi na zaidi. Sasa mimi leo nataka wewe mfuasi wa Mtume Muhammad ambaye humkubali mtume yoyote baada ya Mtume Muhammad, moyo wako, imani yako izidi zaidi na zaidi. Na ndio maana nakuletea maneno utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema haitosimama kiyama hata yubatha dajjaluna kadhabuna, mpaka waje watumwe, waje madajjali waongo, qariban min 30, ambao wanakaribia au inakaribia idadi yao 30. Nini uongo wao? Nini madai yao? Nini uzushi wao? Kulluhum, wote hawa, yazumu annahu rasulullah, kila mmoja katika hao wanadai ya kuwa wao ni mitume wa Allah, wametumwa na Allah. Wajaa aidan inda Muslim biraqam 7, imekuja pia hadithi nyingine sahihi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 7, hadithi ya Abu Huraira vile vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadhabuna, zama za mwisho watakuwepo, watatokea watu waongo, madajjali wakubwa. Yatunakum min alahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watakuleteni hadithi mbalimbali ambazo nyinyi hamjapatapo kuzisikia nyinyi wala wazazi wenu, nyinyi wala wazee wenu. Faiyakum, basi ole wenu, Wa iyahum, basi ole wao, la yudhillunakum wala yaftinunakum, chungeni sana, chonde chonde sana, wasije wakawapotosha, wasije wakawafitini. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie kwa hadithi mbili katika ahadithi alizotuelezea mtume wetu Muhammad ujio wa watu waongo watakaoebuka kudai utume na unabii. Ili sasa nikupatie baadhi ya majina machache ya waliodai utume unabii zama za Nabii Muhammad. Hadithi ya tatu imekuja katika Sunanu Sahihi Abi Dauda, hadithi nambari 4252, hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taqumu as-sa'a hatta talhiqa qabailun min ummati bil mushrikin wa hatta tu'bad al-awthan. Anasema Mtume Muhammad, haitosimama kiyama mpaka watu kundi katika umma wangu waungane na washirikina kutenda shirki mbalimbali tena iliyo nzito kabisa. Wa hatta tu'bada al-awthan, na mpaka watu kundi katika umma wangu wafikie hatua ya kuabudia masanamu. Na haya yapo wazi, wanaokwenda katika miti mikubwa, mbuyu, mtende, mchongoma, kwenda kulilia shida na hali ile, ni sanamu. Na si lazima awe sanamu kidoli ambaye sisi tunamjua ana macho mawili, ana pua, ana mikono. La, kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala ni taghut vile vile. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa innahu sayakunu fi ummati, na ama hakika watatokea watu katika umma wangu, kadhabuna, ni waongo wazuri, ni waongo watupu, thalathuna, idadi yao itafika watu 30, kulluhum yazumu annahu nabiyun, kila mmoja katika hao 30 atadai ya kuwa yeye ni nabii. Wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, na mimi Muhammad ndiye nabii wa mwisho, sina nabii mwingine atakayekuja baada yangu. Ama hadithi nyingine aliyopokea al-Imamu Tabarani katika Mu'jam al-Awsat, hadithi nambari 327, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, yakunu fi ummati dajjaluna kadhabuna 27 minhum 4 niswa wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di. Watatokea watu katika umma wangu madajjali wakubwa, waongo wakubwa, watakaodai unabii. Miongoni mwa hao 30, wanne watakuwa ni wanawake, na mimi Muhammad ndiye nabii wa mwisho, hakuna nabii tena atakayekuja baada yangu. Hizi ni hadithi chache tu katika ahadithi ambazo amekwisha tuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya wale ambao watatokea bila ya haya, bila ya aibu, tena kwa ujasiri wa hali ya juu kudai utume, unabii, wakati huo huo ni Waislamu.
Ndugu zangu, katika uhai wa profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, kiongozi pekee aliyekamilika asiyekuwa na doa wala kasoro, imamu wa manabii na mitume, kipenzi cha Allah, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi chake waliojitokeza naye akawajua walikuwa ni wawili, na baada ya kufariki kwake siku tatu hazikupita, wakaibuka wengine wakadai utume na unabii. Katika khutba hii yenye anwani waliodai utume zama za Mtume, Allah akiniwafikisha, tageti yangu nizungumzie akhbari hizi Ijumaa tatu biidhnillahi jalla fiula, na tutaishi na wanne katika hao, wawili waliojitokeza bila ya aibu zama za mtume wa haki, nabii wa haki, arrahmatul muhdah والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا Muhammad, na wawili baada ya kufariki kwa mtume. Hivyo waliodai utume ni wengi mno. Mimi nitawaletea majina ya wanne. Kati ya hawa wanne mmoja ni mwanamke, na nitawaletea kwa ikhtisari ya hali ya juu. Khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno, ubora wa mazungumzo ni yale yaliyo machache yakaeleweka. Tukimchambua mmoja mmoja kupitia katika msaada wa vitabu vya wana wa chuoni, tunaweza kila mmoja tukamzungumza zaidi ya Ijumaa moja, kwa sababu wana wa chuoni wamekwisha waelezea hawa watu vizuri sana. Mimi sitaki kuchukua muda huo, kwa hivyo nitawatajia wanne. Wa kwanza kabisa anaitwa Musailima ibn Habib al-Hanafi. Nickname yake Mtume Muhammad amemuita Musailimatul Kadhab, Musailima msema uongo. Na huyo alikuwa ni hatari kuliko hawa wote wanne. Uhatari wake umefika mpaka yule dada aliyedai utume unabii kutoka nchini Yemen aliweza kumchakachua na akamwoa. Nabii kaolewa na nabii mwenzake, mafeki watupu wote. Na aliuawa zama za Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Ijumaa ijayo nitawaletea Musailima namna alivyokuwa akiandikiana barua na Mtume Muhammad. Anamconvince Mtume Muhammad amkubali, anamwambia nimekupa nusu ya ardhi, nusu nyingine ya kwangu, kila mmoja na anga zake, tusiingiliane katika kuhubiri dini ya Mungu. Huyu ni wa kwanza. Mtume katika zama zake hakutaka kumuua ili apotee zaidi na apotoshe, na ili utabiri maneno yake yaweze kuthibiti kwa Waislamu. Lakini aliuawa katika zama za Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq na jeshi la kimataifa ambalo jemedali kamanda mkuu wa jeshi hilo alikuwa Khalid ibn al-Walid Saifullah al-Maslul. Na aliyemuua mnamjua, anaitwa Wahshi, yule bwana aliyemuua Sayyiduna Hamza ammi yake na Mtume. Huyu ni anaitwa Musailimatul Kadhab. Aliyedai utume katika uhai wa mtume mwenyewe ni Al-Aswadu Al-Anasi. Al-Aswadu Al-Anasi naye vile vile Ameuawa kabla ya Mtume Muhammad kufariki kwa usiku mmoja au masiku mawili. Aliuawa na sahaba mtukufu mtakatifu wa Kiyemen, alikuwa anaitwa Fairuz, na Mtume alimwombea dua nyingi sana baada ya kupata habari Al-Aswadul Anasi amechinjwa na yule Fairuz, na akasema hakika Fairuz amebarikiwa na familia yake imebarikiwa. Ama watatu katika wale waliodai utume ni Tulaihatu Al-Asadi, naye alikuwa ni sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume Muhammad. Baada ya Mtume kufa tu amekengeuka na kurudi katika ukafiri na kudai utume na unabii. Hatimaye baada ya kupambana na Khalid ibn al-Walid na jeshi la kimataifa na akashindwa, akanyanyua mikono, akasilimu amri, akatamka shahada, akarudi katika Uislamu. Ama wanne ni mdada huyo anaitwa Sujah. Sujah bintul Harith. Zama zake kulikuwa hakuna mtu muongo duniani kama Sujah, na hata watu wakitoleana mifano ya uongo nasema do, jamaa muongo kuliko hata Sujah, namna mama yule alivyokuwa ni muongo kupita maelezo. Sasa nikupeni kisa cha Al-Aswadul Anasi. Jina lake kamili anaitwa Abhala ibn Ka'ab ibn Ghawth Al-Anasi المعروف بالأسود العنسي. ارتد عن الإسلام وادعى النبوة، وكانت ردته أول ردة في الإسلام على عهد المصطفى. Huyu bwana alitoka katika Uislamu, alirtadi zama za Mtume Muhammad. Alikuwa kafiri akasilimu, kabla kufariki kwa Mtume Muhammad akakufuru tena. Wakana mushawidhan yastamilu sihra liiqna'i atba'i, alikuwa ni mchawi. Na ukiangalia cheni ya kila anayedai utume na unabii ni mganga, ni mchawi, ana majini kichwani. Hata hapa duniani wachunguze tu. Na alikuwa na shetani wake anayemletea habari mbalimbali. Mwenyewe alikuwa akimwita Kingi Al-Malik, shetani wake. Habari zake zilianza baada ya kufariki kwa Badhan, na huyu bwana alikuwa ni mtu wa Yemen vile vile. Badhan alisilimu, alikuwa ni kiongozi wa Yemen kwa ujumbe wa Mtume Muhammad, na Mtume akamwachia yeye kuendelea kuongoza taifa la Yemen. Baada kufariki Badhan tu akapindua nchi ya Yemen, akadai utume na unabii, akamchukua mke wa Badhan alikuwa anaitwa Izad, akamuoa kwa nguvu. Akawa na jeshi kubwa na watu wake na kabila lake na taifa lake wakawa wanampigia makofi kufurahia kwamba sisi upande wetu tumepata. Alimfukuza kama mbwa sahaba wa Mtume Muhammad Muadh ibn Jabal, akamfukuza sahaba wa Mtume Muhammad Abu Musa al-Ash'ari. Hawa walikuwa ni wa Yemen na wanaishi katika nchi ya Yemen kwa agizo la Mtume Muhammad. Aliwatimua, akawanyima raha, anawasaka, anataka kuwakamata. Muadh akakimbia maskini, na Abu Musa al-Ash'ari naye akakimbia. Ni katika masahaba watukufu watakatifu kabisa. Habari zake zimeenea. Alibakia katika utume wake feki miezi mitatu au minne, haikuzidi. Habari zake zilipokithiri, akakwaza dawa ya Mtume Muhammad nchini Yemen, akafukuza masahaba wa Mtume Muadh ibn Jabal na Abu Musa al-Ash'ari. Mtume akawaandikia barua watu wa Yemen, akawaambia anayetaka pepo amshughulikie Al-Aswad al-Anasi. Masahaba wakajiorganize, wakajipanga, wakawasiliana na mke wake ambaye alikuwa akiitwa Izad au Azad. Mwanamke alikuwa ni Muislamu, mke wa kiongozi wa Yemen, alimuoa kwa nguvu.
Wakapanga naye mipango ili aweze kuuawa Al-Aswadul Anasi. Na kupeni kwa ikhtisari sana. Fairuz, sahaba mtukufu kabisa, aliomba kazi katika kasri, katika ikulu ya bwana Al-Aswadul Anasi. Akamkatalia katalia, unajua mwanamke anapawa, akamwambia hatuna sisi house boy ndani, tumpe tu kazi huyu. Kumbe wamepanga mwanamke na huyu wote ni Waislamu. Ikawa hivyo, shetani wake akikutana na Fairuz anashtuka, anasema mimi nahisi huyu mwanaume si mtu mzuri katika nyumba yangu. Mwanamke anampoza. Kafika siku sahaba huyu akapanga na mkewe jinsi ya kumshughulikia. Mke akasema anapenda sana starehe huyu bwana, nabii anapenda starehe, analewa sana. Akamwambia leo mpatie pipa zima la pombe aweze kulewa. Akamnywesha pombe mpaka akawa hajiwezi, si kutembea, si kukaa, si kulala, si kufumba hata macho, akawa kama mtu ambaye yupo katika sakaratul maut. Ndipo mama yule akamwambia Fairuz, ingia chumbani. Fairuz alipoingia chumbani, jinsi alivyokuwa hatari huyo mtu, alipohisi chumbani kaingia mtu, kazinduka, utadhani hakulewa. Famadha jara wa madha hadath, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassira fi haqqi llah bitaqwa Allah wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yaj'alana min al-mukhlasin wa an yahfadhana daiman wa abadan min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatihi an nughtala min tahtina. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atupe ulinzi na hifadhi ya kutosha kutoka kwake. Atuhifadhi mbele yetu, atuhifadhi nyuma yetu, atuhifadhi kuliani kwetu, atuhifadhi kushotoni kwetu, atuhifadhi juu yetu, na atuhifadhi hata chini yetu. Atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake. Famadha hadatha wa madha jara. Mke akaanza kumshika mume feki, akawa anamkanda kanda, anamwambia umechoka sana, umelewa sana, nadhani unaota, hakuna kitu, pumzika. Akaanza kukoroma. Fairuz akaingia na kisu chake, ndugu zangu, akafanikisha zoezi chumbani wakiwa watu watatu, Aduwullah Al-Aswadul Anasi pamoja na mke wake Izad na Fairuz. Ameweza Fairuz kumuua, na wakati anamuua alipiga makelele, walinzi na mabodyguard wakakimbilia chumbani. Mke akatokea mlangoni akasema, nini mnataka? Mmekosa adabu, mnataka kuingia hata chumbani kwa nabii, tena akiwa na mkewe? Wakasema, ma hadha surakh, mbona tunasikia kelele? Unajua aliwajibu nini? Akasema, annabiyu yuha ilai, nabii anapokea wahi, ndio maana mnasikia kelele. Nadhani wahi kitu kidogo, kishindo cha wahi, nabii anapokea wahi, tokeni nyinyi. Kumbe nabii anampokea Israil, anakatwa roho yake.
Baada ya zoezi hili ilikuwa ni usiku, usiku ule ule Jibril amepasua mawingu saba kuteremka juu ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, kumpa bishara ya kuwa Al-Aswadu al-Anasi kwisha. Mtume salatu al-fajri akawatangazia Waislamu akasema, laqad qutila al-aswadu al-bariha, adui wa Allah aliyedai unabii na utume Al-Aswadu al-Anasi ameuawa jana usiku. Katalahu rajulun mubarak, ameuawa na mtu aliyebarikiwa. Min ahli baitin mubarakin, kutoka katika familia iliyobarikiwa. Masahaba wakasikia wivu, wakasema man huwa ya Rasulullah? Akasema Fairuz, Fairuz, akamtaja mara mbili. Ndugu zangu, akhbari za bwana huyu katazame katika Tarikh At-Tabari ukurasa 147. Ama wa pili anaitwa Tulaiha ibn Khuwailid. Huyu bwana alidai utume baada tu ya Mtume Muhammad kufariki, na taban alikuwa na wafuasi. Leo hata Iblis al-lain akiteremka akatangaza mimi ndiye Iblis, hatokosa wafuasi. Akawa ana wafuasi. Kumbuka huyu alikwisha onja ladha ya imani, alishiriki kupigana hata katika vita vya Khandaq. Alikuwa sahaba, alisilimu mwaka wa 9 wa Hijra. Mtume alipofariki mwaka wa 11 wa Hijra, akakengeuka akarudi katika ukafiri, akartadi, akawa si Muislamu tena, na kibaya zaidi akadai utume na unabii. Jeshi lake mara kadhaa limeweza kupambana na jeshi la masahaba lililokuwa chini ya ukhalifa wa Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, chini ya kamanda mkuu Khalid ibn al-Walid Saifullahi al-Maslul. Wamepigana mara kadhaa, lakini Allah huyu bwana akampa neema, akamhidi, akamteremshea hidayah. Baada ya jeshi lake kushindwa na kuteketezwa, akaona hana jinsi, akarudi katika Uislamu. Ukweli wa kurudi, akatubu ukweli wa kutubu. Baada ya kurudi tu akaelekea Makka kwenda kufanya ibada ya umra, na siku zote akionana na khalifa wa Mtume Muhammad Abu Bakar as-Siddiq alikuwa akifunika macho yake, anaona aibu kumtazama. Akaapa anasema, sitomwangalia Abu Bakar usoni mpaka nitakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga wangu wa kujitia mimi mtume. Na Abu Bakar alikuwa akimshauri Khalid ibn al-Walid, kwa kuwa ni Muislamu na alikuwa anashiriki katika mapigano mbalimbali, alikuwa akimwambia ole wako umpe madaraka, ila chukueni ushauri wake, jamaa ana experience ya hali ya juu. Kama aliweza kudai utume na watu wakamfuata, akawa ana kundi, ana jeshi kubwa, bila shaka ana falsafa nzuri, ana siasa nzuri na ana experience ya kutosha. Mtumieni katika ushauri, ila usimpe madaraka hata kidogo, kwani mimi bado simuamini huyo mtu. Katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa hai pia. Katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimfuata Umar siku moja kumwamkia Umar, akamwambia toka mbele ya macho yangu, japo umesilimu, nakumbuka machungu mengi sana namna ulivyotudhalilisha Waislamu na kudai utume, tena wewe ni sahaba wa Mtume. Tena katika vita wakati ulikuwa unadai utume, katika vita uliopigana jeshi lako na jeshi la Waislamu, kulikuwa na sahaba Ukasha na Mihsan, na wamekufa katika vita vile, sababu ni wewe. Tazama falsafa yake, anasema ya Amir al-Mu'minin, sahaba Ukasha na Mihsan Allah amewatukuza akawakirimu, wakafa katika vita vile, wamekuwa mashahidi. Usisikie uchungu, wamekufa mashahidi wala masahaba kupigana na mimi nilipokuwa kafiri, lakini mimi namshukuru Allah ambaye hakuchukua roho yangu mpaka tena kanionyesha haki na kuniletea hidaya na kunirudisha tena katika Uislamu. Kwa nini unanilaumu tena wakati mimi nimekwisha silimu? Umar akafurahikia na maneno yake kwamba ana falsafa, akatoa amri awe mshauri katika mapigano, ila msimpe madaraka. Alikuwa kidai na yeye anateremkiwa na Qur'ani. Sikiliza moja aya zake feki: Alhamam walyamam wasardu wassawam qad dhamina qablakum bi'awam la yablughanna mulkuna al-Iraqa wash-Sham. Ni maneno yasiyokuwa na thamani, yasiyokuwa na maana, kwamba tutapigana, ufalme wetu utafika kila pahala, Iraqi, Sham, kila sehemu tutaenea. Mimi ndio mtume wa kweli. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah alirudi katika Uislamu, amekufa shahidi katika moja ya vita zama za masahaba. Sasa nidokoe kidogo mama aliyedai utume zama za mtume, ila Ijumaa ijayo tutammalizia yeye na yule mjanja wao aliyeweza kumshinda huyu nabii feki wa kike mpaka akamuoa. Anaitwa Sujah bintul Harith ibn Suwaid ibn Aqfan At-Tamimiyya. Ni mwanamke aliyedai utume baada tu ya kufariki Mtume Muhammad. Kumbuka katika hadithi nilizowasomea katika khutba ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema haitosimama kiyama mpaka wajitokeze waongo 30 katika ummati wangu. Katika hao waongo 30, wanne ni wanawake, na uongo wao kila mmoja atadai utume na unabii, na mimi Muhammad ndiyo nabii na mtume wa mwisho. Naomba muwe makini. Katika 30 wanaume ni 26, wanne wanawake. Katika wanawake mmoja alikwisha jitokeza baada tu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufariki. Nikiwaambia katika zama hizi, mimi binafsi nimekwisha kutana na wanawake wawili pia Waislamu wanaodai utume. Unaweza kuamini? Nimekutana na mama mmoja anaitwa Salama Isa, mkazi wa Temeke. Japo sikuweza kuongea naye masaa mengi, nilikuwa mpita njia maeneo ya msikiti wa Tungi, alikuwa amenifuata ananiulizia kwenye ofisi ya baraza kuu. Watu wa baraza kuu wakaniona wakasema huyu ndiye Kishki. Kwa kuwa watu wengi wamenizoea katika mihadhara yangu ninavaa vazi rasmi ya kidawa, wakinikuta nikiwa katika harakati za kawaida nimevaa kanzu na kofia, na pengine hata kofia wakati mwingine sijavaa, ni vigumu mtu kugundua kama huyu ndiye au siye. Alivaa niqabu, sikumuona vizuri, nikaambiwa ni mgeni wako, anadai yeye ni mtume na nabii. Amewapitia mashekhe wengi akiwemo na almarhum Shekhe Nasor Bachu rahimahullah, na mashekhe wengi akawataja kwa majina, wengine wako hai, sina haja ya kuwataja juu ya mimbar. Wengine wakampingia kabisa kabisa, na wengine wakamwambia mama, wewe sisi hatuwezi kusema chochote katika ili ya Mungu, mengi Mungu anaweza kwa mujibu wa yeye. Lakini mimi nikamwambia nina haraka na appointment na watu na nakwenda kuchukua gari msikitini, naondoka zangu. Ila naomba nikwambie, kapime akili Muhimbili hauko sawa, na utakuwa una majini. Kanaambia nishafanywa ruqya kweli kweli na sina shetani, labda munipangie munifanyie ruqya. Nikamwambia nipe aya inayothibitisha wewe nabii. Akanambia kwanza hakuna aya inayothibitisha utume umekomea kwa Mtume Muhammad.
Akasema aya inayosema wa khataman nabiyyin, hii khatam si mwisho bali ni ubora. Ni maana yake Muhammad ni khatamun nabiyyin, yani Muhammad ni mbora wa mitume. Sasa natamani kuendelea kuongea naye na ahadi na watu. Akapita kijana mmoja katika vijana wa Sheikh Abdul Qadir, shekhe wetu katika darsa zake, nikamwambia njoo zungumza na huyu mama, naamini wewe unamtosha kumwelimisha. Mimi na haraka. Wakabaki wakazungumza. Ghafla mwaka jana mwishoni napokea CD ya mama yule, ameeneza Tanzania nzima, Mtume Salama Isa. Katika wanawake wanne, kumbuka wawili binafsi nimewaona Tanzania hii, na mwingine anaitwa Aisha, mwenyeji wa maeneo ya Same na Mwanga, njia ya kwenda Upareni. Habari zao nitakwambieni si Jumaa inayofuata, inayofuata ya pili biidhnillahi jalla fi'ula. Kwa hivyo tuishi na sujah kidogo tu. Mama huyu alidai utume, watu wake wakampigia debe, kumpigia makofi, wakafurahi na wao wamekuwa na utume. Kikubwa kilichokuwa kinawasumbua Waarabu wa zama hizo, ukubwa kwamba nasi tuna mtume wetu. Aliposikia Mtume Muhammad kafariki, akaona utume wake utaenea dunia nzima, hakuna tena mwenye pawa ya kumkabili yeye. Akasikia yuko Musailimatul Kadhab, akapanga jeshi lake kwenda kupigana na Musailima, amwangushe, abaki peke yake katika hali ya unabii na utume. Musailima wakati ule alikuwa katika mapambano na masahaba wa Mtume Muhammad, kwa sababu Abubakar as-Siddiq aliandaa jeshi maalum ya kupambana na wote waliortadi, waliotoka katika Uislamu, akiwemo na Musailima alikuwa Muislamu akakengeuka na yeye. Musailima baada ya kuona huku anapambana na Abubakar na masahaba wenzake, na huku anakuja Sujah na jeshi lake kupambana naye, akaona hikma na busara, lazima niombe udugu na urafiki kwa huyu mama. Akasikia mama anakuja kwake na jeshi lake kubwa, akatoa mashairi anasema: alaikum bil yamama dafu dafifa alhamama fa innaha ghazwatu sarama la talhaqukum ba'daha mulama. Anawashawishi, anawahimiza, twendeni Yamama tukapambane na Musailima. Musailima alikuwa na akili sana, akachukua watu wake 40 nje ya mji kumpokea mama huyu, akasema hapa mjengeni hema moja zuri sana, akaandaa zawadi nyingi sana. Sitaki vita, nataka amani. We mtume, mi mtume, tupambane na wafuasi wa mtume aliyekufa Muhammad. Alikuwa na akili, anapunguza maadui. Akawaambia wafuasi wake, hema itengenezeni vizuri, muipambe kama chumba cha bibi harusi, kisha fukizeni sana udi na bukhuri. Wanawake wakisikia harufu nzuri kwenye chumba, maudi na maubani, wanapandwa na hamu ya tendo la ndoa. Anasema hivyo na nukuu katika kitabu cha Tarikhu At-Tabari cha mwanawachuoni mkubwa kabisa. Alipofika akampokea nje ya mji kwenye hema lake, wakabaki peke yao wawili. Sikiliza yaliyotokea ndugu yangu Muislamu. Akampa zawadi, akamwambia sikiliza, Muhammad nilimpa nusu ya ardhi, lakini alikuwa ni mjauri, kakataa. Baada ya kufa ardhi yote sasa ni ya kwangu mimi, Mtume Musailima ibnu Habib. Sasa we kwanza nakumegea nusu nzima ya ardhi, unasemaje? Mwanamke unajua tena anadanganyika kidogo, akafurahia, akasema na hizi zawadi nimekupa. Akafurahia, akamwambia nasikia na wewe tunateremkiwa na Jibril kama mimi. Akasema ndio, lakini mimi Jibril huwa anakuja wakati wa giza usiku tu, mchana haji. Akamwambia hebu nisikie baadhi ya Qur'ani yako. Akatoa Qur'ani yake feki, akasema Samia Allahu liman sami' wa atma'ahu bil khairi idha tama' wala yazalu amruhu fi kulli ma yasurru mujtama' ra'akum rabbukum fahayyakum Wa min wahshatihi khallakum wa yawma dinihi anjakum fa akhbarukum alaina min salawati ma'shari al-abrar yaqumu al-layla wa yasumu an-nahar la ashqiyaa wala fujjar lirabbikum al-kibar rabbil ghayumi wal amtar. Kampiga na aya zake feki, na ana aya nyingi feki sana. Ijumaa ijayo nitawatajia. Mama yule akakaa, yani kila wakati anavutika na falsafa ya Musailima kwa sababu alikuwa na falsafa sana. Nataka nihitimishe kwa kipengele hichi. Akamshawishi baada ya kugundua hana mume, akamwambia unajua nabii kama hajaolewa dosari kwake, waonaje nabii aolewe na nabii mwenzake? Yani yeye Musailima akamzidi akili, akamuoa bila ya mahari, akakaa naye siku tatu. Sujaha akarudi Yemen. Alipofika Yemen, ndugu zake wakamuuliza familia yake, koo yake na kabila yake, kakupa shilingi ngapi mahari? Akasema hakunipa shilingi hata moja. Wakamwambia ni aibu kubwa sana kwako wewe, kabila yako, koo yako ina heshima, isitoshe nabii pekee mwanamke duniani unaolewa bure, umetutia aibu sana. Kadai mahari yako. Akatuma ujumbe kwa Musailima. Kumbuka Musailima anamuogopa mama, ana nguvu, ana pawa, ana jeshi kubwa. Akadai mahari yake. Mnajua mahari yake? Wallahi hakuna mahari kama hii duniani. Hakuna mwanaume aliyeoa kwa mahari kama hii duniani. Hakuna mwanamke aliyeolewa kwa mahari kama hii ni duniani. Ni mahari ya ajabu, ni mahari ya vituko. Ni ipi na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na ipi ilikuwa mahari yake mama huyu Sujah pindi alipoolewa na Musailimatul Kadhab? Sanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Tutakuja kuyajua katika khutba ijayo biidhnillahi ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.